Tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Karibu. Viongozi wa makanisa wamelalamikia hatua ya serikali kutaka makanisa kusajiliwa upya na pia kutozwa ushuru, wakisema hatua hiyo haifai na inanuia kukandamiza uhuru wa madhehebu, japo kuna baadhi ya makanisa ambayo yanafaa kuchunguzwa. Mwandishi wetu Celestine Naema na mengi zaidi.
Wakiongea na wanahabari baada ya maombi yaliyoandaliwa katika kanisa la Christian Revival Church wadi ya Matulo kwenye eneo bunge la Webuye Magharibi, wakiongozwa na Askofu Alex Wafula wa Life Spring Ministry, wanasema wataendelea kuliombea taifa na serikali, huku wakitoa wito kwa baraza jipya la mawaziri kuwa makini na semi zao.
Naomba kwamba mawaziri waliochaguliwa pamoja na rais mwenyewe, kuna vitu unaweza kuongea na kuna vitu hawezi kuongea. Nchi imeyumbayumba ni kwa sababu nchi watu wanalalamika na mawaziri pia wanaleta, wanaweka moto nyingi. Na ombi letu ni kama kanisa ni kwamba ukisikia jambo litengeneze, bali usianze kuzungumza mambo mengi ya kuwasha moto. Hiyo ndio ombi letu, maana expectation ya watu, macho ya watu yanaelekeza ninyi.
Aidha, wamelalamikia hatua ya kusajiliwa kwa makanisa, japo wanasema baadhi ya makanisa yanafaa kuchunguzwa.
Ya kwamba Mungu, mwito unatoka kwa Mungu. Mwito unatoka kwa Mungu na Mungu ndiye anayetujaza na kutusaidia. Ukweli ni kwamba kuna wachungaji ambao hawafanyi mambo yao visivyo kwa kuentice watu na kutoa pesa na kutaka kuwa manipulate kwa njia zingine zozote. Lakini kwa hakika kuna wachungaji ambao wameitwa na wanafanya kazi ya Mungu. Hasa hizi vitu vingi ambavyo vinakuja na serikali inaweka vikwazo kwa makanisa, inaweka vikwazo kwa watumishi wa Mungu, hiyo sio haki kwa kanisa hata kidogo, kwa sababu kanisa linaombea nchi na kanisa linasimama kwa pengo kwa sababu ya vitu vingine. Nilikuwa nafikiria ya kwamba serikali ingechukua jukumu iende personally kwa watu ambao wanafanya kinyume na sheria ambayo iliyowekwa ya nchi.
Wakati huo huo, walisifia hatua ya serikali kuangazia masuala ya fedha za uzeeni na kudai mswada uliopitishwa bungeni utawafaidi wengi, huku serikali ikitakiwa kuhakikisha kuna madawa katika hospitali, wakiongea kuwa nyingi za hospitali kaunti ya Bungoma hazina dawa, jambo linalowaacha wagonjwa wakihangaika.
Na ninaongea kwa niaba ya wale wamestaafu ya kwamba mswada ile imepelekwa bungeni ya kupitisha ya kwamba wale wamestaafu waweze kupata hela zao baada ya siku 90. Ninaomba policy makers mupitishe huo mswada ili wale wamestaafu wasiteseke. Jambo la pili, hospitali zetu katika nchi yetu ya Kenya nyingi hazina madawa. Tunaomba serikali iweke madawa na wafanyakazi wa hospitali pia walipwe kwa wakati.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Celestine Naema.